Usiogope, amini tu.
Amini tu. Haya.
Kwa majina naitwa Angeline Siror, natoka Kenya huko Eldoret.
Unatoka Eldoret mama?
Nikakuja mpaka Nairobi, nikakuja mpaka Mombasa, nikakuja mpaka Dar es Salaam, nikafika Kawe.
Ndio. Ukafika Kawe.
Ushuhuda yangu nilianza kufuatilia Okoa Familia mwezi wa 6.
Komboa Familia.
Nikaona naondoa, naona naondoa. Siku ya mwezi wa 7 ndio nikafuatilia kabisa.
Ndio.
Mbwa yangu ya kwanza akakufa.
Ulikuwa na mbwa?
Alikufa, mbwa mkubwa alikufa na sikujua alienda wapi. Nilitafuta sikupata.
Alipotea baada ya kuachilia maji ya upako.
Alipotea. Nikakaa kwa muda kwa mwezi wa 8 yote nikafuatilia mbwa ngine tena. Ikakonjeka, akanifuata mpaka pale nafanya kazi kwa shule, akakufa huko.
Ndio.
Mimi nilikuwa nawekanga hiyo maji napeleka kwa shule, hiyo maji ya upako, na akaitwa tu mimi, mbwa amekula, amekufa.
Alikufuata kwa shule akafa.
Akafa. Nikaenda mwagilia maji ya upako, watu nasema unafanya nini Angelina? Nikamwambia usijali, hii mbwa anakufa kwa nini hapa kwa shule? Nikaweka maji ya upako.
Ndio huyo.
Ni saa kidogo, saa kidogo nikapea msichana yangu maji ya upako, nikamwambia hii kuna Mungu kwa Mombasa, chukua hii maji enda weka kwa manyumba zako. Paka ikakufa, mtoto wangu akanifikia, paka amekufa mama.
Alipomwaga maji ya upako nyumbani kwake
Akakufa paka.
paka akafa.
Na mwenyewe akakuja kimbiza akasema mtu asione. Akakimbiza hiyo paka na alikufa ndani, alichunga hiyo paka kama mtu hakujua alitoka wapi. Siku alikufa mtu akakuja chukua akapicha.
Mtu.
Mwenye paka hiyo.
Alimwaga maji nyumbani kwake, paka akafa, lakini sio wake.
Nilipatia maji.
Mwenye paka akaja kumbeba haraka.
Sio wake. Akapicha, akupicha picha. Mara nyingine tena hizi mandege ikakuja tena kwa nyumba yangu ndani. Nikaweka maji ya upako akakufa.
Huyo ndege
Ndege nyingine tena akaingia kwa duka langu hapo mbele hivi. Nikaweka maji ya upako akakufa. Matutu mingi amekuja kwangu sana.
Yamekufa.
Amekufa wote.
Baada ya hapo nini kimetokea?
Pata hapo umbwa alipokufa duka langu ikapata wateja, alikuwa hakuna wateja.
Biashara, duka yako
Ya biashara duka langu nikaanza kuuza 3,000 ya Kenya, nilikuwa nauza 1,000 kwa siku au 500.
au 500.
Nikauza 3,000 kwa siku.
Pigia Yesu makofi. Maana kama alikuwa anauza 500, maana yake alikuwa anauza 10,000 au 10 na kitu kwa siku. Baada ya upako 3,000, maana yake anauza mpaka 60,000 na kitu kwa siku.
Yes. Pata hiyo kwa siku. Pata hiyo nikaanza kupona pressure. Ilikuwa pressure inanisumbua sana.
Ulikuwa na pressure ukapona.
Nimewacha tawa sasa mwezi mmoja simesi. Hata nilitembea na hiyo tawa nikafikiri nitakonjeka, lakini sijakonjeka.
Pigia Yesu makofi.
Sijakula. Pata hiyo nilipofika hapo Jumamosi nikakuja sikia ibada hapo. Saa ile unahubiri macho yangu akalia machozi na kichwa nasikia naniuma.
Ndio.
Nikatoa hii miwani nilikuwa napanga kwa miaka 10.
Ulikuwa unavaa miaka 10.
Nimepima mara tatu, hii ni ya mara tatu ya 20,000 hii sasa ya Kenya.
Ulikuwa bila miwani huwezi kuona vizuri.
Miaka 10 nikivaa miwani.
Unavaa miwani.
Macho haoni, nikiona watu wengi hivi macho naharibika. Lakini niliona kutoka saa hiyo nikafunga hii na kufanya hivi tangu Jumamosi juzi.
Hamna tena.
Jana nilikuja nikaona watu ni sawasawa. Leo nimekuja kutoka asubuhi watu ni sawasawa, sijaona kitu.
Pigia Yesu makofi. Umekuja na nani?
Nilikuja na mzee.
Mzee, mume wako. Mwambie baby njoo.
Pepi njoo.
Yes. Ni baby wako. Hallelujah. Umesikia hiyo Kiswahili kidogo ya Kenya lakini inaeleweka, si ndio? Anasema baada ya kutumia maji ya upako. Karibu. Baada ya kutumia maji ya nini? Alifuatilia operation Komboa Familia. Lakini hayo maji anayoyazungumza hakuja kuyachukua hapa. Yuko Kenya, Eldoret.
She's in Kenya.
Ninapoomba kwenye TV naambia chukua maji yako nyumbani.
When I pray on TV, take water from home, lift it up.
Inua. Si ndio?
Is it?
Hallelujah.
Hallelujah.
Kinachofanya kazi sio aina ya maji, ni upako kutoka juu.
What works is not the type of water. It's the anointing from above.
Hello?
Vitu ambavyo vimekufa kwenye nyumba yake amesema mpaka kwa mtoto wake.
Things which died to her home, even to her child.
Biashara imebadilika.
Business have changed.
Afya imebadilika.
Health have changed.
Macho yake sasa yamepona.
Her eyes now are healed.
Huyu maana yake maisha yake yalikuwa yanarudi nyuma.
This means her life was reversing.
Sasa yanaanza kwenda mbele.
Now they are beginning to move forward.
Leo maisha yako yaanze kwenda mbele, yasirudi nyuma.
Today may your life will start to move forward and not reverse.
Baba, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Mke wako aliyosema ni hivyo kweli?
Ni hivyo hivyo hivyo, hata aliniamsha akaniambia kuna TV inaitwa Mwamposa Arise and Shine.
Arise and Shine. Ndio.
Akasema nimetumia hii maji hii ya kawaida, lakini umbwa akafuata akaenda akakufa, ingine ikakufa ikapotea bure. Wakati alipomwaga maji
Na nyie mlipokuwa mnaishi mlijua ni mbwa za kawaida.
kwanza tumeishi tu hivi hivi, lakini alipotumia hiyo maji ikawa imekuwa miujiza. Nikaambia mpaka tuende tukaone na macho, na tumeshuhudia ukweli.
Pigia Yesu makofi. Kutoka Eldoret. Mmefurahi? Njoni hapa juu niwaombee baraka. Mama alikuwa anatumia miwani miaka mingapi? 10. Amesikia tu neno hapa nikiwa nafundisha, amepona. Baba, mke wako, simama tu, simama tu, simama. Alikuwa anatumia hii miwani.
Kwa miaka mingi.
Alikuwa hawezi kuvua kuiacha.
Alikuwa hakuna haoni.
Baada ya kuja hapa,
Mpaka akipika nyumbani, akitoa mimi nitafanya kazi.
akitoa wewe inabidi ufanye kazi.
Akitoa haoni. Inabidi nifanye kazi.
Sasa tangu ametoa,
Saa hii anafanya kazi, anatoa saa hii. Tumetembea usiku yote jana.
nani mtenda miujiza?
Yes.
Naomba mafuta. Nani mtenda miujiza? Na wewe Yesu akutendee kule uliko katika jina la Yesu Kristo. Inaweze. Ninawabariki wewe na mkeo na familia yenu. Hamtapungua kimaisha, mtaongezeka. Hamtagawanyika, mtazidishwa. Nenda mkafanikiwe. Nyota zenu zikang'ae. Giza halina nafasi na iwe nuru. Giza halina nafasi na iwe nuru.
Hakuna.
Giza halina nafasi.
Usifungue, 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 usifungue.
Moja, mara moja, mara moja. Out.
Usifungue.
Funguka uwe mzima na umefunguliwa wewe na familia yako. Simama. Adui hana nafasi kwako wala kwa familia yako. Nenda mkafanikiwe. Tayari baba, mambo yenu yamefunguka. Nenda mkafanikiwe. Amen. Haya, nani mtenda miujiza? Wewe na familia yako lazima mstawi.
You and your family must thrive.
Uwe kwenye biashara lazima watu wenye irizi wabaki chini, wewe upande juu.
Business people with jobs must go down and you remain at the top.
Uwe kwenye kazi lazima wewe uwe juu, wewe uwe chini.
Whether at work, you must be at the top and they be down.
Uwe kwenye siasa lazima wewe uwe chini, wewe uwe juu.
Whether you're in politics, they must go down, you must be up.
Wanaenda kwa waganga, wewe njoo kwenye madhabahu ya Mungu.
They're going to witches, come to the altar of God.
Tuone nani atakuwa juu.
Let us see who will be at the top.